Ahmed Abdallah nikukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani kuyafahamu yale yaliyojiri kimichezo kwa siku nzima ya hii leo. Tutakuwa sote kuanzia nukta ya kwanza mpaka nakamilisha. Katika mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara leo hii Mbao FC imerejea kileleni baada ya kuifunga Tanzania Prisons ya Mbeya bao 1-0 kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Ushindi huo umeifanya Mbao FC kufikisha pointi 13 baada ya kucheza mechi sita, hivyo imeishusha Yanga katika nafasi ya pili ikiwa na pointi 12. Hata hivyo, Mbao FC imecheza mechi sita wakati Yanga ina mechi nne tu. Katika mchezo wa leo, bao pekee la Mbao limefungwa dakika ya 90, mfungaji akiwa ni Pastor Atanasi. Ijumaa hii Mbao FC itasafiri hadi mkoani Tanga kucheza na Coastal Union kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga. Kesho Jumanne katika Ligi Kuu, KMC itaikaribisha Lipuli FC kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mwendelezo wa ligi hiyo. Mchezo mwingine wa Ligi Kuu Bara hii leo umechezwa mkoani Mtwara ambapo wenyeji Ndanda Sports Club wamepoteza kwa kufungwa mabao 3-1 na Stand United ya Shinyanga kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Msemaji wa timu ya Ndanda Idrisa Bandari anakiri kwa kupokea kichapo hicho cha bao 3-1, ambapo anasema katika mchezo wao wa leo wamecheza chini ya kiwango, huku akiwapongeza wapinzani wao kwa kuweza kutumia nafasi walizozipata.
Kimsingi hatukucheza kwenye ubora wetu, hatukucheza kwenye ubora ambao tulicheza mechi ya Mtibwa, mechi ya Simba. Leo tulicheza under performance na ndio sababu hasa ambayo imepelekea kupoteza. Lakini niseme haya ndio matokeo ya mpira yalivyo. Wape credit Stand ambao wamecheza vizuri na wamestahili matokeo kwa kweli kuliko ambavyo sisi tulivyocheza.
Maris Ugabo ni kocha mkuu wa Stand United Chama la Wana, amepokea ushindi huo wa bao 3-1, ambapo anajinasibu ya kuwa walipata nafasi na pia wakaweza kuzitumia na hivyo kuifanya timu yake kuwa mshindi wa mchezo wa leo.
Ligi ni ngumu sana tabiriki, maana kila timu imejiandaa kucheza mpira mzuri na unaona kama kila timu inaweza kupata matokeo away au home, inaweza kupata matokeo.
Mbunge wa jimbo la Nanyamba Abdalla Chikota akatumia nafasi hiyo kuwatia moyo wapenzi na mashabiki wa timu ya Ndanda, kwani safari bado ni ndefu.
Tumebakiwa na mechi nyingi na kwa hali nilivyoona timu tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Makosa ndogo ambazo zimeonekana, kocha ajipanga, arekebishe wachezaji wetu, basi watafanya vizuri, lakini mimi na watumaini na timu yetu.
Timu ya Ndanda mpaka sasa ina alama 7 ikiwa imecheza michezo 6, ambapo nyumbani wamecheza michezo mitatu na kutoa sare mchezo mmoja, kushinda mchezo mmoja na kufungwa mchezo mmoja. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara leo hii umechezwa kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ambapo African Lyon imefungwa mabao 2-0 na wageni Mtibwa Sugar. Katika mchezo huo Mtibwa ilipata bao lake la kwanza dakika 25, mfungaji akiwa Jafar Kibaya, na dakika ya 30 Kibaya aliifungia tena Mtibwa Sugar bao la pili. Mabao hayo ya Mtibwa Sugar yalidumu hadi mapumziko na kipindi cha pili. African Lyon ikiwa chini ya nahodha Haruna Moshi Boban ilipambana kutakata kusawazisha, lakini walishindwa. Mtibwa Sugar sasa imefikisha pointi 10 katika nafasi ya tano baada ya kucheza mechi sita, huku Africa Lyon ikibaki na pointi 6 katika nafasi ya 15. Kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga Septemba 30 mwaka huu, kamati ya waamuzi ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF imetoa sifa za waamuzi watakaochezesha mchezo huo, huku majina yao yakiwekwa hadharani Alhamisi wiki hii. Masud Lihenye ana taarifa zaidi.
Kuelekea kwenye mtanange wa watani wa jadi Simba na Yanga Septemba 30 mwezi huu, na ukutana na mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Salum Chama kuzungumza naye zaidi juu ya upande wa waamuzi. Waamuzi watakaochezesha mchezo huo wanatakiwa wawe na sifa gani? Hapa atatueleza zaidi juu ya swala hilo. Mzee Chama.
Kama unavyofahamu mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga ni mechi ambayo ni kubwa katika nchi ya Tanzania, inavuta hisia za watu wengi, na sisi ili kuitendea haki mechi hiyo tunapanga waamuzi wa kimataifa ambao wana beji ya FIFA. Kwa hiyo kamati ya waamuzi imeshakaa na kupanga waamuzi watakaochezesha mchezo huo. Wakati ukiwadia tutawatajia majina ya waamuzi hao, na tunaamini kabisa waamuzi hawa waliopangwa wana uwezo kabisa wa kuitendea haki mechi hiyo na mshindi aweze kupatikana kwa njia za halali Bila ya figisu ya aina yoyote.
Kumekuwepo kuna maneno mengi baina ya timu hizi mbili kwa sababu ni mahasimu wa muda mrefu. Hilo mmelitazama katika upande upi kwa kuhakikisha mchezo huo unaisha kwa salama zaidi?
Tumeliangalia na ndio maana ninakwambia waamuzi tutakaowaleta nyinyi wenyewe baada ya mchezo wa mpira kumalizika dakika 90 zile, mtatambua kwamba shirikisho tumejipanga kusimamia mchezo wa mpira wa miguu nchini hapa Tanzania. Naamini kabisa kwa asilimia 98 na uhakika mchezo utakwenda vizuri. Asilimia 2 tumwachie Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mpangaji wa kila jambo.
Zikiwa zimebaki siku chache kuelekea mchezo wa Simba na Yanga, Mshike Mshike Viwanjani imezungumza na mwanachama wa Simba Chuma Selemani Mzee maarufu kama Bi Hindu ambaye ametoa hisia zake kuelekea mchezo huo.
Lakini ninavyosema tarehe 30 inshallah Mwenyezi Mungu yupo. Wewe unamjua Simba? Simba yake sio maji. Simba ni mtu wa porini, lake jua na kwenye nyasi. Lakini wenda akapotea akazama kwenye maji, wewe akitokeza hivi ukasema leo kaloa, ngoja nitamkamata masharubwa. Utapotea. Utapotea kabisa. Kwa sababu karoa mwili, lakini fahamu zake na ukali wake uko pale pale. Wewe utamwona karoa, ngoja nikamshike. Kumbe vile unakwenda kufa. Usimwone hivyo. Simba ndio Simba bwana. Tarehe 30 ndio itakayoamua. Ila ninawakanya watani wangu, huu mchezo wao sasa hivi wa mateke ngwala kwa kamata watu viuno kama nyani waache. Lakini mguno wangu na muunguru wangu nikiwa polini ule natingisha magorofa, mabati ile ile tu yangu tu. Basi ukimsikia hivyo anaugua tu anakamata. Simba tarehe 30 akale nyama yake aliyozawadiwa.
Kwa Yanga nyama.
Nyama kwangu. Mimi binadamu mdudu mwenzangu nani namuona nyama tu kwangu mwenyewe uone nikiwa polini mimi zangu kamata kula tu. Nyam nyam ukiona wana wa Simba watamu. Nyam nyam ukiona wana wa Simba watamu. Ukimuona Manula kidaka wapata hamu. Nyam nyam ukiona wana wa Simba watamu.
Oh, tambo hizo. Uongozi wa timu ya soka ya Biashara United umewashukuru mashabiki wa soka mkoani Mara wanaojitokeza kuiunga mkono timu hiyo katika michezo inayoendelea ya ligi kuu. Mwenyekiti wa Biashara United Suleiman Mataso ameyasema hayo baada ya kikao cha kamati ya utendaji ya timu hiyo kilichokutana hivi karibuni.
Hamasa yao imeonekana, tumekuja tukacheza na Azam, hamasa yao imezidi kuonekana. Vile vile tunawaomba tunapoenda kucheza mechi ya kesho kutwa na JKT Tanzania waendelee kutoa hamasa yao hiyo walioendelea nayo katika mechi nyingine zilizopita, ili angalau timu yetu iendelee kupata hamasa kubwa na kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa hayo wanayoyafanya, waendelee na moyo huo, kwa sababu timu yetu kama kila mtu anavyofahamu imepanda ligi msimu huu, na hakika tutapambana kufa na kupona ili kuweza kupata ushindi.
Weekend iliyopita imekuwa ya shughuli za kimichezo nchini Uganda, ambapo vyuo vya Uganda sasa ndivyo mabingwa wa netiboli kimataifa baada ya kuwashinda Afrika Kusini. Kwa haya na mengine mengi, Kasim Kaira anaripoti kutoka Kampala.
Uganda sasa ni mabingwa wa netiboli duniani katika kitengo cha vyuo vikuu. Mashindano yaliyoandaliwa chuo kikuu cha Makerere mjini Kampala yalipokea mataifa 6 na mwenyeji katika siku 5 za mashindano ya kiwango cha juu kabisa. Timu kutoka Uganda, Kenya, Zimbabwe, Afrika Kusini, Sri Lanka, Singapore na Marekani zilishiriki katika michuano hii ya vyuo vikuu. Ni mara ya tatu mashindano haya yanafanyika na mara ya kwanza Uganda inayapokea. Bingwa mtetezi amekuwa Afrika Kusini hadi kunyang'anya nafasi hiyo na timu Uganda. Marekani ndio ilivuta mkia baada ya kushinda mechi moja tu katika wiki nzima, huku Uganda mbali na kuibuka na ushindi haikupoteza mechi yoyote. Afrika Kusini nayo kama bingwa mtetezi ilishinda mechi zake zote hadi ya Uganda ambapo walishindwa kwa pointi moja tu, 44-43. Taifa lenye kuandaa lazima lishindie kuandaa kwa kuonyesha uwezo wa kuandaa, na hii ni uwepo wa maeneo ya kuchezea, kuwa na timu maalum, uwepo wa mashabiki ili michezo iweze kuhudhuriwa vya kutosha, kwani kuingia ni kulipa. Mashindano ya kwanza yalifanyika mwaka 2012 huko Afrika Kusini ambapo Uingereza ilishinda baada ya kuishinda Afrika Kusini. Mashindano ya pili yalikuwa Miami huko Florida ambako Afrika Kusini iliibuka mshindi. Uganda sasa ndo mabingwa mpaka mashindano yajayo.
Hivi ndivyo baadhi ya mechi ziliendeka: Uganda nafasi ya kwanza, Afrika Kusini ya pili na Singapore ya tatu. Kwengine, Uganda imeondolewa katika mashindano ya mpira wa miguu maarufu kama beach soccer baada ya kushindwa na Cote d'Ivoire kwa tofauti ya magoli. Safari ya kwanza Uganda, Cote d'Ivoire ilishinda Uganda nyumbani mabao 3-1. Mechi ya kurudia huko Abidjan, licha ya mechi kutoka sare 4-4, Ivory Coast iliendelea kwa wingi wa mabao 7-5 na hivyo Uganda kudondoka. Beach soccer inaendelea kupata umaarufu hapa nchini Uganda na kuna matarajio ya kuandaa mashindano makubwa kupitia ligi kitaifa ili kuongeza uwezo wa kushindana kimataifa. Kasim Kaira, Azam Sports, Kampala.
Waamuzi 240 wa daraja la kwanza na la pili wamefanya zoezi la utimamu wa mwili kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam kujiandaa na ligi daraja la kwanza na la pili zinazotarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi huu. Mwenyekiti wa kamati ya waamuzi ya TFF Salum Chama amesema utimamu wa mwili ni lazima kwa kila mwamuzi kwa mujibu wa CAF na FIFA. Masudi Henye anarejea tena na taarifa ifuatayo.
Ni uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, zoezi la utimamu wa mwili likifanyika kwa waamuzi wa daraja la kwanza na waamuzi wa daraja la pili kujiandaa na ligi daraja la kwanza FDL na ligi daraja la pili SDL, ambazo ligi hizi zinatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi huu. Na hapa tutazungumza na mwenyekiti wa kamati ya waamuzi wa TFF Salum Chama kupata kufahamu zaidi juu ya zoezi hili.
Kabla ya ligi yoyote kuanza, kwa mujibu wa kanuni za CAF na FIFA, lazima ufanye zoezi la utimamu wa mwili wa waamuzi watakaoshiriki kuchezesha ligi hiyo. Sasa tulifanya awamu ya kwanza kwa waamuzi watakaochezesha ligi kuu ya Tanzania, lakini sasa hivi hao ambao wanafanya sasa hivi ni waamuzi ambao tutawatumia katika ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili ya Tanzania. Mpaka sasa hivi waamuzi wanawake 9 wameferi katika zoezi letu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hawafanyi mazoezi. Na sisi kama kawaida tunasema kwamba waamuzi wanapokuwa katika mikoa yao wajitahidi kufanya mazoezi, kwa sababu mpira wa sasa hivi ni wa sayansi. Huwezi kuchezesha mpira wa miguu kama huna mazoezi ya kutosha. Na kipimo sahihi cha mwamuzi kwamba yuko fiti ni hiki, kwa sababu kimpanga kama kufanya zoezi kama hili anaweza akaanguka uwanjani akapoteza maisha, na CAF na FIFA watakuchukulia hatua kwa mujibu wa taratibu.
Baada ya zoezi hili la utimamu wa mwili, waamuzi watakaofaulu zoezi wataingia darasani kwa siku 3. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Mwanzo kabisa alikujuza mfungaji wa goli katika mechi kati ya Mbao FC na Tanzania Prisons ni Pastori Tanasi, lakini sio Pastori Tanasi, ni Ndaki Robert. Moja kwa moja tukapumzika, alafu tutarejea. Tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani, bado uko nami Ahmed Abdallah. Katika kuhakikisha Tanzania inafanikisha kuibua vipaji vya soka, shirikisho la soka Tanzania limesema litahakikisha kila mkoa unakuwa na vituo vya mafunzo ya soka kwa watoto kwa ajili ya kuwalea na kuwapatia mafunzo ya mchezo huo. Allen Silvery anayo taarifa zaidi.
Ni vijana wadogo walio na umri kati ya miaka 6 hadi 12 ambao wapo katika mafunzo maalumu yaliyoandaliwa na programu ya Grassroots inayodhaminiwa na FIFA na kusimamiwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF, wakinolewa na makocha walimu waliohitimu mafunzo hayo. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya vijana walio chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys Oscar Mirambo, ambapo hapa anaweka bayana dhamira na mikakati ya Shirikisho la Soka nchini TFF katika swala la kukuza michezo nchini.
Tunataka kila mkoa uwe una center ambayo of course itakuwa facilitated na TFF, lakini kwenye mipango ambayo nimesema iko kwenye makaratasi bado, tunataka kuwa na Center of Excellence ambayo hiyo itakuwa kwenye Football House yenyewe, kwa maana ya makao makuu ya TFF.
Mapema akizungumza na Azam Sports, mkufunzi wa mafunzo hayo kwa makocha walimu amesema tangu kuanza kwa programu hii jumla ya makocha walimu 529 kutoka katika mikoa mbalimbali wamefanikiwa kuhitimu mafunzo hayo, huku mkurugenzi wa Fountain Academy Jafet Makau akitolea ufafanuzi dhamira yake katika kuinua vipaji vya watoto.
Kinachosumbua katika ufanisi wa huu mradi ni vifaa.
TFF kama TFF najitahidi kupeleka mipira na vifaa vidogo, lakini nachukua muda mfupi sana vinakuwa vimekwisha kuchakaa vile.
Structure tulizotengeneza zimetokana na ono lile la kuhakikisha kwamba tunakuwa na shule ambayo itaendeleza elimu, hekima na vipaji.
Jumla ya walimu 35 wamehitimu mafunzo hayo ambayo imefanyika kwa siku 5 mfululizo hapa jijini Dodoma. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Uongozi wa timu ya soka ya Usalama Sports Club inayotarajia kushiriki ligi daraja la pili Tanzania Bara umesema umejipanga kuhakikisha wanapanda daraja msimu ujao kutokana na mazoezi wanayofanya. Helen Kawiche ana taarifa kutoka Manyara.
Timu ya Usalama bado inaendelea kujinoa katika uwanja wa Koraa hapa mjini Babati, ikiwa ni maandalizi ya kujiandaa na msimu wa ligi daraja la pili Tanzania Bara. Meneja wa timu ya Usalama Enoch Tibandebage anasema tayari wameshajipanga kwa ajili ya mechi za nje na kwamba taratibu za safari zimeshakamilika.
Jukumu lililopo mbele yetu kwa sasa ni kujipanga na safari za kwenda kusini kwa maana ya mkoa wa Ruvuma na Iringa. Mpaka sasa hivi taratibu za safari zimeshakamilika na tupo tayari kwa mapambano.
Kocha mkuu wa timu ya Usalama Henry Mkwama anasema hadi sasa hakuna majeruhi na kwamba wanatarajia kucheza mechi za kirafiki na timu ya Dodoma na Chipolopolo.
Na mechi Dodoma ambayo nitacheza na DFC na timu moja ya Chipolopolo, wachezaji wa zamani wacheza ligi kuu. Kwa baada ya hizo mechi mbili nitaunganisha moja kwa moja kwenda mjini Songea kwa kujiandaa na mechi ya kwanza ya Songea.
Siku zote watu wanahudhuria mazoezini, wanakuja wana hali, wana morali. Mfano mzuri hata kwa game zetu za kirafiki ambazo zimeshapita tumefanya vizuri. Hii yote inaonyesha ni kiasi gani nidhamu iko kubwa na ni juu, iko yani kwa kiwango cha juu zaidi.
Mpaka sasa hivi hakuna matatizo yoyote kwenye kambi yetu na game zote tuliocheza sasa hivi tuko vizuri.
Tuahidi washabiki wa Manyara kwamba tuko vizuri, tutacheza vizuri ligi na hatutawaangusha.
Oktoba 6 timu ya Usalama itamenyana vikali na timu ya The Mighty Elephant katika uwanja wa Majimaji mkoani Ruvuma. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Manispaa ya Sumbawanga imevipiga marufuku vikundi vyote kujihusisha na michezo ya karate ikiwemo uanzishaji wa kambi za mazoezi maarufu kama dojo pasipo kupata usajili. Sami Kisika ana taarifa kutoka Sumbawanga.
Ni katika mahafali ya kutunuku vyeti na mikanda maalum kwa wahitimu wa mafunzo ya awali ya mchezo huo wa karate kwa kikundi cha Miyazato cha Bomani mjini Sumbawanga, ambapo afisa michezo wa halmashauri manispaa ya Sumbawanga akatoa tahadhari kwa vikundi hivyo vya karate.
Tegemee kukuta mtu anapigana mtaani anatunishiana misuli na vijana wenzake eti kwa sababu amepata mkanda wa kijani au mkanda wa njano au mkanda mweupe. Hatutegemei hilo. Na mimi kwa darasa hili sitegemei.
Mgeni rasmi katika mahafali hiyo akamtaka mwalimu wa dojo hilo kuendelea kutoa mafunzo kwa watu wengi zaidi mkoani Rukwa ili waweze kucheza mchezo huo kwa faida ya afya zao na hata kuweza kujilinda.
Jambo ambalo tumekuwa tukiliona katika vyombo vya habari kwenye runinga vinaonekana kwenye mikoa mingine ya watu wengine. Nikushukuru mwalimu kwa kazi hilo.
Mchezo wa karate unazidi kupata umaarufu mkoani Rukwa hivi sasa, tuna vijana wengi kujitosa kucheza mchezo huo. Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Chama cha soka mkoa Geita Gerefa kimezitambulisha kwa wadau wa soka wa mkoa huo timu za Geita Gold Sports, Gikpo FC na Katoro Queens ambazo zitashiriki ligi daraja la kwanza na la pili katika msimu huu wa 2018-19. Katika utambulisho huo ilichezwa mechi ya kirafiki kati ya Geita Gold Sports na Gipco FC ambazo zimetoka suluhu. Habari na Esther Sumira kutoka mkoani Geita.
Geita Gold Sports ni miongoni mwa timu ambazo ziliingia kwenye msukosuko mkubwa na kusababisha kuyumba na hivyo wachezaji kusambaratika. Kwa sasa timu hiyo imekuja katika upya na ipo kambini pamoja na timu ya Gipco FC.
Tarehe 29 mwezi wa 9 tutakuwa na mchezo kati ya Geita FC, Geita Gold Sports na timu ya Arusha FC. Wakati tarehe 7 timu yetu ya Gipco itakuwa uwanjani hapa hapa mjini Geita ikicheza na timu ya Bulyanhulu FC katika ligi daraja la pili.
Akifungua mechi hiyo ya kirafiki, mwenyekiti wa halmashauri ya mji Geita Leonard Bugomola Ambaye alikuwa ni mgeni rasmi kwa niaba ya mkuu wa mkoa, amesema serikali ipo tayari kutoa ushirikiano kwa timu hizo.
Na bahati nzuri gari ambayo tulikuwa tunatazamia kufika, gari ndio imefika sasa hivi kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaomba wadhamini ambao wapenzi wa klabu basi waweze kuleta logo ili tuweze kuibrand timu ili inapotembea Tanzania nzima waweze kujua kwamba kuna nani Geita.
Mechi hiyo ya kirafiki ilikuwa na lengo la kila timu hizo kutathmini kikosi chake na kurekebisha mapungufu yaliyopo kabla ya mechi zinazowakabili hivi karibuni katika ligi daraja la kwanza kwa timu ya Geita Gold Sports na ligi daraja la pili kwa Gipco FC. Ikumbukwe kuwa mkoa wa Geita unaingia kwenye rekodi nyingine katika anga la soka nchini kwa kuwa na timu tatu zinazoshiriki ligi ya taifa tangu kuanzishwa kwa mkoa huu mwaka 2012. Esther Sumira, Azam Sports, Geita.
Na kutoka huko Geita tunakamilisha hivyo MSHIKEMSHIKE Viwanjani usiku huu. Naitwa Ahmed Abdallah, endelea kuangalia Azam TV wakati huu nikikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha. Alamsik.